Ya mama mmoja sehemu za kule kwetu Kikuyuni. Huyu mama alienda akaolewa, akabarikiwa na watoto watatu, tena wote vijana. Unfortunately, ndoa yake ikawa na misukasuko na akarudi kwao mahali ambapo alizaliwa. Aliporudi pale kwao, baba yao alikuwa bado yuko hai na alijua watoto wake si watoto wa kuaminiwa sana, lakini akasema, nitakapokufa shamba langu likigawanywa, mama huyu aweze kupewa sehemu aweze kukaa na watoto wake. Na baada siku kidogo yule mzee akafa. Hawa watoto wakawa sasa wanataka kugawanya shamba, lakini katika mila na desturi za zamani za Wakikuyu mali ya baba ilikuwa ni ya vijana, lakini kwa sababu ya neno la mzee wakawa na wasiwasi ya kwamba wanaweza patwa na laana wakimnyima. So the only thing they could do, kwa sababu kuna mahali kulikuwa kuna murram, kamlima fulani kalikuwa katika ile shamba lao, they made a decision ya kwamba tutampatia, lakini kwa kale kamlima kenye murram, ili laana isitupate, at least tuwe tumefanya, lakini tunajua at the end of the day hakuna kitu huyu mama atakuwa anapata because hawezi lima na hawezi pata chochote. Lakini this mother was a believer of a God who answers prayer. Each and every morning alikuwa anasema, wewe Mungu ulisema tukiwa na imani tutaomba mlima uondoke na utaondoka uende baharini. Naomba mlima huyu uondoke katika jina la Yesu. To us it was not making sense. How will it happen ya kwamba mlima uondoke? Doesn't this lady know ya kwamba mlima Mungu alizungumza si mlima physical, ni matatizo na majaribu na changamoto. But the woman never cared how people are thinking about it. Every morning na every evening alikuwa anasimama, Mungu niondolee huu mlima. Ikafika mahali mpaka tukaanza kumuita mama mlima. Then something happened. Kukawa kunajengwa karibu na kwetu barabara ya lami, na walikuwa wanahitaji murram tena kwa wingi. The only place ambapo kulikuwa na murram ni wapi? Kwa mama mlima. Wakaenda wakamuuliza mama mlima, unaweza tupatia hii kamlima tukutafutie shamba la eka 5, tukujengee nyumba ya 3 bedroom, tukuchimbie borehole, tukuwekee stima na tuhakikishe ya kwamba your life is okay. Akasema, mlima ondoka katika jina la Yesu Kristo. The people right now, they are having different kind of mountain in their life and they are worried how they will move. I want to tell you the solution of that mountain is prayer. There are people who have mountain of despair. There are people who have mountains of hopelessness. There are people who have mountains.